Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, nimeona hii habari sikupiti kama mdau wa Trend TZ au mshikaji wa Trend TZ. Kwa sasa hivi issue ambayo inamuhusu Kusah ambaye alikuwa ni mpenzi wa Ruby. Kwa sasa hivi kama tunavyojua Ruby sasa hivi kuna skendo ambayo inamkabili baada ya kuandika kwenye Insta story yake, kuandika ujumbe ambao ukielezea kwamba kama mtu ambaye anataka kujiua, mtu ambaye amechoka naye maisha, mtu ambaye hatamani tena kuishi kwenye dunia hapa ya sasa. Kwa hiyo baada ya kuandika maneno kama hayo, Kusah naye akaandika kwenye Insta story yake kwamba baada ya kuna Ruby ameandika maneno kama yale, Kusah inaonekana kwamba imemuuma na kitu ambacho sasa hivi kinamuumiza sana na hana mawazo. Kama jinsi tunavyojua, Kusah na Ruby ni watu ambao zamani walikuwa ni wapenzi na ni watu ambao walikuwa wanapendana na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini baada ya hapo jini mkata kamba akaingilia kati kwenye mahusiano yao na ikapelekea wakaachana na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Lakini inavyoonekana Kusah ni mtu ambaye bado anamfikiria Ruby na anamjali Ruby. Baada ya kuona Ruby kuandika maneno kama yale kwenye Insta story yake, Kusah naye hakukaa kimya, akaandika ujumbe ambao umepelekea mashabiki wengi, wengi wakimsema, wengine wakimpa hongera, wengine wakimwambia huu ndio wakati wa kumliwaza Ruby na kuonesha mapenzi kama kweli Ruby kuwa unampenda, kwa sababu inaonekana Ruby sasa hivi anapitia changamoto nyingi sana, na kikawaida tu hata mtu binadamu wa kawaida ukifikiria Ruby inaonekana kwa sasa hivi atakuwa kuna kitu kipo kwenye moyo wake ambacho kinamsumbua. Kwa hiyo kitu hicho kinaonekana kimemzidi uwezo wa kufikiria, kimemzidi uwezo wa kustahimili. Kwa hiyo mpaka anaona ana thamani ya kuishi katika dunia hii, bora akafe ili akapumzike. Watu wengi na mashabiki tofauti tofauti wakimpa maneno Kusah baada ya Kusah kuandika ujumbe ambao ukionyesha kwamba hana mjali Ruby na kama kumpa moyo Ruby na akionyesha kwamba kama anampenda Ruby na pia kama ameumizwa na ile issue ambayo Ruby aliyoiandika kwenye Insta story yake. E bwana, kuna baadhi ya mashabiki wakimwambia Kusah, Kusah huu ndo wakati wa kurudi kwa Ruby sasa. Kusah unataka urudi kwa Ruby na ukamliwaze Ruby, wachana na huyo mama ambaye anakusumbua akili yako, anafanya kwa sasa hivi unamsahau baby mama wako. Kumbuka Ruby ndo mwanamke ambaye alifanya Watanzania wakakujua. Ruby ndo mwanamke ambaye alifanya wewe ukaitwa baba kwa mara ya kwanza, amekuzalia mtoto. Ni heshima kubwa sana ambayo amekufanyia, ni heshima kubwa sana ambayo ameionyesha kwako, kwa sababu kama mnavyojua wasanii wengi au watoto wa kike wengi huwa hawapendi kuzaa mapema na huwa wanapenda kuzaa na watu ambao wenye pesa zao na wenye maisha yao. Kwa hiyo alionyesha heshima kubwa sana kwako kukupatia mtoto na kukufanya kukutoa kimziki na kufanya Watanzania wengi kukujua. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuonyesha fadhila na kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unafadhilika, na ukifadhilika basi unaonyesha fadhila. Kwa hiyo ni wakati wa kurudi kwa Ruby na kwenda kumuonesha upendo, kumfariji, kumliwaza na utoke kwa huyo mama ambaye ameshika akili yako. Lakini pia wengine wakimsema Kusah vibaya na kumwambia kwamba anatafuta kiki kupitia Ruby baada ya kuona Ruby kuandika yale maneno kwenye Insta story yake, kuona yeye anatafuta kiki ili aanze kuzungumziwa, kwa sababu anajua tu Ruby akizungumziwa lazima Kusah atazungumziwa. Kwa hiyo anatafuta sababu tu ili watu waanze kumzungumzia na kumuongelea kwenye mitandao ya kijamii. Haachi mwenzie sasa hivi anapitia wakati mgumu, hana mawazo, ana shida ambayo inamkabili, ndio maana mpaka amefikia hatua ya kuandika ujumbe kama ule kwenye Insta story. Ina maana si jambo la kawaida, ina maana kuna kitu kinamsumbua kwenye akili yake, imepelekea kufikia hatua ameshindwa kuvumilia, ameshindwa kustahimili mpaka ameona bora ashare ile kitu ambacho kipo kwenye moyo wake, na huenda ilikuwa si amri yake kuandika kitu kama kile, ila kitu ambacho kinamsukuma kwenye moyo wake, kwenye akili yake inamkosesha raha, ndio maana akaona bora haandike ujumbe kama ule, ambapo sasa hivi ujumbe ule unaweza kumletea matatizo makubwa, kumletea madhara makubwa, sio upande wa kijamii, hata kuna upande wa serikali, kwa sababu kama jinsi tunavyojua serikali yetu, mtu akitishia kujiua ni kosa la kijinai na unaweza ukapelekwa hata kufungwa na ikakuletea madhara kwenye maisha yako, na ikakuletea stori mbaya kwenye maisha yako, hata kwenye kizazi chako. Kwa hiyo shabiki inaonekana anamponda Kusah na kumwambia kwamba hafanyi mambo yake, haachi kujifanya kwamba anampenda Ruby. Kama angekuwa anampenda asingemwacha, na kama angekuwa anampenda asingekuwa anafumbia mafumbo na huyo mwanamke wake ambaye kwa sasa hivi ni Aunty Ezekiel, wakitumia na nyimbo, wakiimbiana nyimbo za mahaba, nyimbo ambazo zinapelekea hata Ruby kuwa anaumia na anajisikia vibaya. Kwa hiyo hawa ni mashabiki, wanaonekana mashabiki wengine wa Ruby, wengine mashabiki wa Kusah, Kusah akionekana kwamba mtu ambaye amejali na ameguswa na kitu ambacho Ruby alichokiandika, lakini wengine wakimponda wanaambia kwamba haachi kiki na kufanya mambo yake, usimfuatilie Ruby. E bwana, hii ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.